Yes. Asalamu alaykum ndugu yangu Muislamu, Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu Mkristo. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike na leo napenda nikuelekeze jinsi ya kufanya vocal chopping ndani ya FL Studio. Sasa kabla sijafanya vocal chopping, kwanza sikiliza beat ambayo nataka nifanyie vocal chopping. Sasa cha kuzingatia katika vocal chopping ni kwamba jitahidi kutafuta sample ambayo inaendana na. Sasa cha kuzingatia katika vocal chopping, jitahidi kutafuta sample ambayo inaendana na kodi ambayo umeitumia katika beat yako. Mfano
तेरी याद, तेरी याद, तेरी यादों।
yes. Naona kama hii hapa inafaa. Sasa ukishapata sample ambayo inaendana na kodi ya beat yako, utakachofanya utakuja hapa katika channel rack, alafu utaidrag sample yako ije mpaka hapa. Baada ya hapo uta left click, alafu itakuja hapa. Ikishafunguka hivi uta right click hapa katika hii wave. Uki right click utakuja hapa katika edit in audio editor, alafu itafunguka Edison. Sasa hapa ni sehemu ambako utachop kipande ambacho unataka ukitumie katika beat yako. Sasa nataka nikichukue kipande kidogo mpaka hapa, alafu ukisha chop utakuja hapa utaplay ili kusikiliza. Sasa ukisha kata au ukisha select kipengele ambacho unakihitaji, basi utakuja hapa alafu uta left click then uta drag mpaka hapa. Maanake sasa hii ndio sample yako mpya ambayo umeichop kutoka katika hii sample nyingine. Sasa kabla ya kuanza kufanya chochote utaifungua tena, alafu utakuja hapa katika envelope, alafu attack utairudisha mpaka mwisho, hold utapeleka mpaka mwisho, then decay utaishusha, sustain utaishusha, alafu na release na yenyewe utaishusha. Baada ya hapo unakuwa umeshatengeneza sample nyingine ya tofauti. Sasa baada ya hapo utakuja kusikiliza muziki wako mzima kwa ujumla, alafu utaamua kwamba hiyo sample yako itengenezee melody ya namna gani. Sasa kwa ajili ya kuiongezea ladha zaidi, unaweza ukaisend katika mixer, alafu baada ya hapo ukaanza kuapply effects tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinaongezea ladha kulingana na muziki wako jinsi utakavyokuwa una sound. Cha Kwanza kabisa labda tungeweka EQ, alafu preset ya vocal presence. Baada ya hapo labda naweza nikaweka labda reverb. Baada ya hapo labda naweza nika add effect kama labda flanger au chorus. Sasa kama wanavyosema wazungu kwamba possibilities are endless, kwamba unaweza ukafanya chochote kile ambacho unakipenda baada ya kufanya hiyo vocal chopping. Unaweza ukaweka autotune, unaweza ukaweka effect yoyote ile ambayo itakuwa inaongeza ladha au inaongeza utamu katika mziki wako. Sasa hiyo ilikuwa ni tutorial fupi kwa ajili ya kukuelekeza jinsi ya kufanya vocal chopping. Sasa kama utakuwa una swali kuhusu nilichokifanya au kama utakuwa unahitaji nikutengenezee kitu kingine, basi niandikie hapo chini katika comment section. Vile vile nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, basi subscribe, vile vile turn on post notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na post video mpya. Lakini usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram, bila kusahau kulike page yetu ya Facebook. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike, kwa heri.